Yako mzee wa saluti kapiga saluti.
Kitambo sana. Alafu hii ni kwamba Moses Phiri, yani he wanted to show us I have nothing to prove anymore. Yani uwezo wangu unaonekana. Mimi siko hapa kumpangia kocha majukumu yake, kwa sababu wazungu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inapopiga. Unapokuwa mshabiki, basi wewe ambao umo umo na ngoma yako inapopiga. Unapokuwa kiongozi, una ambao umo umo na uongozi wako kocha. Kwa hiyo usimuingilie majukumu kocha. Kipindi cha kwanza ni timu ambayo bado tulikuwa tunaangalia, ni michezo ile miwili iliyopita, timu inacheza lakini ina survive kutengeneza nafasi, unaona bado pacing unaona bado, lakini kipindi cha pili tunaona sasa mambo yale yote ambayo tulikuwa tunayahitaji yakatokea. Why kipindi cha kwanza tulikuwa yani mambo yamesubiria wale wote waliocheza mbele. Onana, mmoja kati ya mchezaji anacheza na jukwaa sana, na mshauri huku Bongo atakuja kuumia, yani achukue mali aachie, achukue mali kama Miquissone jinsi anavyocheza tab, lakini kila mchezaji anafanya nini?
Hujafurahishwa na kiwango cha Onana?
Of course Onana inabidi ajitafakari, ni mchezaji ambaye ameimbwa sana. Kwa uwezo wake wa leo bado alikuwa maamuzi yake yalikuwa ni ya kufikirika. Kwa leo sijaridhishwa na uchezaji wake. Kwa nini? Kule mbele wachezaji wote walikuwa ni mchezaji ambaye anao wanao. Lakini why kipindi cha pili imekuja kujibu? Kipindi cha pili imejibu kwa sababu Moses Phiri ni mchezaji ambaye anachukua mali, anaenda, ana pesi, anapiga chenga, na kwa hiyo ni wachezaji ambao walikuwa wanaachiana nini mpira, lakini Onana alikuwa mchezaji wa anao wanao. Ndio maana umeona asilimia kubwa Phiri anachukua mali, anaachia, anafungua nafasi. Miquissone kakosa chansi mbili ambayo tata mtu anamwachia ngoma hiyo hapo. Kwa hiyo kipindi cha pili ndio nimeridhishwa sana na mchezo ule, na ile pale ndio sasa Simba ambao mimi nilikuwa nahitaji. Yani unashinda afu boli unalipiga, sio uje uniambie mimi eti kwamba nimeshinda. Sawa, nahitaji ukiniambia tu umeshinda, hiyo ni kwangu ni subjective kwamba sawa nimeshinda. Sasa nahitaji ile soka langu, ambayo soka langu ndio kipindi cha pili ambalo lilionekana baada ya Phiri kuingia na Miquissone kwa kuachiana. Na kikubwa nilichofurahi sana Moses Phiri kufungwa. Mimi bwana, asilimia kubwa icon yangu ni kupiga saluti. Sasa muda mwingi sana ndio maana nilikuwa muda mwingi goli likifungwa tunashangilia hivi. Leo kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana Phiri hajafunga, nikasema nimefurahi sana mchezaji wangu.
Inamaanisha nini kwako?
Kwangu inamaanisha mchezaji ambaye mimi na appreciate, yani you have to appreciate of what people they are doing. Mchezaji na appreciate haniangushi. Kwa hiyo kwanza hii itapunguza maneno ya mashabiki wengi, mashabiki wa dirisha dogo. Au yule maana mshabiki wa dirisha dogo, mashabiki maandazi, yani kwamba mshabiki yeye kila siku anataka mchezaji acheze vizuri tu, kila siku mchezaji mbona achezi, mbona achezi, mbona achezi. Kocha ana machaguo yake. Kwa hiyo ndio maana bwana wewe hii game utacheza, hii game utaingia sub. Lakini kwa leo kocha Moses Phiri alipoonyesha, ina maana kamuimpress kocha alichomtuma akaenda kukifanya. Bila shaka tutamuona sasa baada ya DM kwangu zinakuwa nyingi, mbona Phiri hachezi nini? Sasa hivi sasa nadhani watu wameona, kocha mwenyewe ameona. Unajua kocha anamtoa mtu kulingana na majukumu anayompa, akiyatekeleza hawezi akamtoa, asipoyatekeleza anafanya nini? Anamtoa. Sasa sisi bahati mbaya washabiki asilimia kubwa mpira tunakuwa hatujui, tunaingilia fani za watu. Chama akitolewa watu hatakiwi kutoka. Wewe uliona wapi mpira wa hivyo? Mchezaji yote anapopewa majukumu inabidi atimize majukumu yake. Kama ukimuona ametoka ujue basi bado hajatimiza lengo la kocha ambalo
Mzee wa Saluti, hapo hapo kwenye squad hapo ambapo nazungumzia tayari mshashinda mbili sabu ambazo zinafanyika. Unamtoa Mzamiru anaingia mtu kama Kanuti ndani.
Yes.
Unamtoa mtu kama Saido anaingia Kibu. Unamtoa Miquissone, unamtoa Onana anaingia Miquissone.
Kibu, yes. Yes.
Squad unaizungumziaje kwa maana hiyo mabadiliko ambayo yanafanywa na Simba Sports?
Yes, squad naizungumzia kwamba msimu uliopita kilichotufelisha kikubwa kilikuwa ni hicho. Tulikuwa hatuna rotation kubwa ya kikosi. Yaani ni kwamba anatoka, yani sababu ilikuwa ni hii moja, anatoka Kibu anaingia Sako, anatoka Sako anaingia Kibu basi. Lakini sasa hivi inampa kocha wigo mpana sasa wa Akitoka huyu aingie huyu, akitoka huyu aingie huyu. Kwa hiyo hii hapa inaniambia kwamba ni mchezo mzuri na nimependa sana, na hii Simba ndio nilikuwa naitaka, yani inaitwa washa wifi na usizime data.
Shukrani sana.
Asante sana.